Hebu na tuweze kuomba sasa ili tuweze kuanza vipindi vyetu. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya uso wako. Sasa mtumishi Mungu mkuu, tunaitisha Roho Mtakatifu aweze kutuongoza tunapoanza vipindi hivi. Baba, tunaomba ya kwamba uweze kutusaidia kuelewa neno lako tunapolisoma, na utufungue masikio yetu, utufungue mawazo yetu ili tuweze kupata nuru yenyewe na tuweze kuelewa ukweli kamili. Tusaidie tunaposoma na tunapoanza, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante sana ndugu yangu Moses. Sasa tunataka kuanza kipindi chetu kwa kusoma neno la Mungu katika Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza inaanza kusema, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Aya, umesikia? Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Tunaendelea. Ni kwa nini hiyo fungu imekuja? Inataka kutufundisha kitu fulani. Ukiwataka kuelewa, lazima uwe umeelewa ni nini kilikuwa kinaanza hapo mbeleni. Kwa sababu ameanza kwa kusema kisha nikaona. Kwa sababu kuna kitu kingine alikuwa anaona hapo mbeleni.
Naam.
Na ndio sasa anaanzia hapo na kusema kisha nikaona.
Nikaona.
Aya, endelea sasa. Tutakuja kuchambua hiyo maneno, tuelewe hao ni watu ni akina nani, na ni kwa nini alete hao watu, na ni kwa nini aanzishe na sentensi inayosema kisa nikaona. Aya, hebu endelea.
Inaendelea kusema, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakivipiga vinumbi vyao,
Ehe. Ehe.
na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi.
Asante. Asante sana. Hao watu ndio wamenunuliwa katika nchi, ndio watu wamekombolewa. Tutawachambua zaidi hapa, tutajua siri ya hao watu ambao wanaitwa 144,000. Tutaweza kujua siri hawa watu ni akina nani hao. Endelea mbele.
Naendelea kusema mstari wa 4, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako.
Ya, endelea.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 5, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa, maana hawana mawaa.
Ehe. Eh. Ehe. Mhm. Mhm.
6 inaendelea kusema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh. Eh. Asante sana. Hebu hapo sasa ndio tunaanza our focal point. Mstari wa ngapi?
Wa 6.
Mstari wa 6. Hapo ndio our focal point. Kisha naanza na sentence kisha, kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa anaona huko.
Naam.
Anakuja sasa hapa, anakuja anaanza na kisha nikafanya nini?
Nikaona
Nikaona nini? Malaika mwingine akiruka katika dunia, akiruka katika mbingu, si dunia, akiruka katika, lakini anahubiria nani?
mbingu. Ana mwenye injili ya milele ahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Eh. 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 Anahubiria wale wanaokaa katika nchi, ndio wanahubiriwa. Na ni nani wanahubiriwa? Ni kila kabila, kila taifa, kila lugha na jamaa.
Kila taifa, lugha na jamaa
Kwa hivyo ni everybody is being preached this message. Hii ni ujumbe unaenda kwa kila mtu ambaye ako hai katika nini?
katika nchi.
Katika nchi. Haya, sasa huyo malaika wa kwanza akasema nini?
Mstari wa 7 inaendelea kusema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Eh. Ehe. Ehe. Mhm.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Mm. Mm. Mhm.
Mstari wa 8 unaendelea kusema, kisha mwingine malaika wa pili.
Ehe. Hebu kabla tujaenda hapa kwa malaika wa pili, tumesikia malaika wa kwanza ameongea, na hapa focus ni Ibada.
Ibada.
Focus ni nini? Ni ibada.
Ibada.
Anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Kumtukuza. Imekunja.
Imekuja ama imekaribia. Alafu anaenda anasema msujudieni yeye yule ambaye alizifanya mbingu na nchi na semisemi za maji.
Za maji.
Hiyo tutakuja kuchambua kwa undani. Nataka tuangalie that message yenyewe. Kuna siri ya ajabu. Kuna siri ya ajabu ambayo imefichika kwa hayo maneno malaika tu ameweza kunena. Na hiyo siri ya ajabu hiyo ndiyo tumekuja kufunua. Lakini hebu na tuendelee mbele. Tukaona malaika wa pili akisema nini?
Naam, naendelea. Malaika wa pili anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Umesikia? Kuna mji unaambiwa umeanguka, umeanguka nini?
Babeli.
Umeanguka Babeli. Tutakuja kuchambua. Hii nayo ni siri ingine. Siri imefichika. Kuna mambo yanaongewa hapo, mambo ya ndani, mambo ambayo yamebeba uzito mkubwa katika imani yetu. Na ndio sasa tutakuja kuangalia pia tuweze kuelewa ni nini hiki kinachozungumzwa. Ni nini malaika huyu anazungumza? Kwa nini atoe hiyo onyo? Na kwa nini atoe hayo maneno? Sasa focal point yetu sasa. Na hapo ndio tunaanza.
Naam.
Ni Ufunuo 14 mstari wa 9. Mstari wa 9.
Mstari wa 9. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Endelea 10. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Haya, endelea mpaka ufike 11.
11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hawa wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Hawatapata raha. Sasa hebu tuulize maswali. Kwa nini malaika anakuja na onyo kali hivi? Amesema if any man. Unajua malaika wa kwanza alikuja kuhubiria dunia yote, watu wote wao wanaoishi katika dunia.
Naam.
Na ndio sasa huyu malaika watatu anakuja akisema if any man. Ni kumaanisha atuongee mambo ya malaika hapo.
Hapana.
Tunaongea mambo ya men, watu, wanadamu. If any man worships the beast. Kwa hivyo sasa hapa tunapoangalia hapa ni mambo yanahusiana na ibada.
Yeah.
Ni mambo yanahusiana na kuabudu.
Naam.
Are you getting the point? Ni mambo yanahusiana na nini?
Yeah. Ibada.
Na ibada. Ni mambo yanahusiana na nini? Na kuabudu. If any man worships the beast, kama mtu yeyote atamwabudu munyama, anasema nini? Ama aabudu sanamu yake. If he worships his image, akiabudu sanamu ya nini?
Naam. Image
Ya yule mnyama huyo, ama kufanya nini tena?
ya huyo mnyama,
Ama kupokea alama katika kipaji chake ama katika mkono wake.
mkono wake,
Huyo tunaambiwa akifanyiwa hayo mambo atapatana na hasira ya Mungu. Sasa hapa ndio focal points na ndio focus yetu. Ni siri gani imejaa hapa? Kwa nini malaika akuje na ujumbe mkali hivi kuambia watu wa dunia yote, kuambia watu wale wanaishi katika dunia yote? Kwa nini malaika akuje na ujumbe mkali hivi? Tena swali, hii ibada ni vipi? How is he worshiping? Who is he worshiping? The beast.
the beast,
How is he worshiping? Anamwabudu the beast aje? Tutajua hiyo. Anamwabudu kiaje? When is he worshiping him, the beast? When is he worshiping that beast? Ni wakati gani anamwabudu yule mnyama?
mnyama.
Ama kwa nini amwabudu? Why?
Why should you worship that beast?
Tutakuja kujua.
Lazima tuangalie hiyo mambo. Kwa nini?
Tutakuja kujua.
Alafu tuulize maswali lingine. Na huyu mnyama tena ni nani? Lazima tumjue huyu mnyama. Kwa sababu sasa ili nisimwabudu.
Yeah.
Unajua kuna fungu kwa Wakorintho, kuna fungu kwa Wakorintho inasema Shetani anajigeuza, anakaa kama nini?
Mhm. Mhm. Malaika wa nuru.
Malaika wa nuru. Are you getting the point?
Yeah.
So anawezekana hata unaona huyu ni malaika wa nuru na kumbe ni, ama kumbe ni hiyo beast.
Ni shetani. Yeah.
You are worshiping maybe. Ama amejificha labda kwa kanisa yenu.
Yes. Anaweza jificha.
Labda unaenda kwa kanisa na mwabudu.
Anaweza jificha.
Labda.
Yeah.
Lazima tumujue huyu mnyama huyu ambaye inakuwa na onyo kali ya kwamba huyu mnyama asiabudiwe. Lazima tumujue ni nani. Alafu na hii sanamu yake. Ngoja, sanamu yake, image.
Ya sanamu yake, image.
Image ya mnyama.
Yeah.
Hiyo image ya mnyama ni nini? Ili tuweze kuelewa, tusije tukamwabudu.
Pasipo kujua.
Pasipo kujua.
Yeah.
Iliyo siri lazima tuangalie. Malaika ameongea na mafumbo hapa bwana. Lazima tuangalie. Alafu kitu kingine na kupokea alama ya mnyama ama alama yake. Sasa hii alama ni nini? Alama aji inakaa aji? Ni X, ni Y, ni tick, ni nini?
Ni namba
Ni kirosi, ni msalaba, ama ni nini? Ama ni nini? Ama ni namba? Hiyo anasema ama alama yake. Alafu amesema katika kipaji
cha uso wake
cha uso wake ama katika mkono wake.
kwenye mkono.
So hapa tunaona kuna uso na kuna nini? Mkono.
Kuna mkono.
Lazima tuangalie hii mambo. Kwa nini malaika anakuwa very specific na anakuwa na onyo kali hii? Tunaambiwa huyo atakayefanya hivyo, na ameanza if any, kama yeyote, if any.
Ine.
Unaona ukienda ukaambie mtoto wako, katoto kale kako, unaenda ukaambie, nina kijana mimi anaitwa Alvin. Alvin, ukikuja kufanya hivi, utanikunda unidhiamure. Ule hiyo ni Kimeru hiyo.
Utanielewa.
Utanikunywa. Wewe Wameru wanasema wankunda unidhiamure. Sasa unajua Kiswahili inasema nini? Utanikunywa, utanitambua.
Utanitambua. Utanitambua.
Utajua kile kilinyoa kanga nini?
Kanga manyoya.
Kanga manyoya. Unajua mtoto akiambia hivi anajua kweli hapa kuna serious business.
Yeah.
Are you getting the point? Sasa ukiona hapa malaika anakuja na onyo kali, if any man, that means hapa ni very serious, very serious business bwana.
Yeah.
Very serious business. Sasa hebu tuangalie, anasema huyo atakayefanya hivyo, yeye atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu,
Cha ghadhabu ya Mungu.
hasira ya Mungu. Kukunywa katika kikombe.
Cha hasira ya Mungu.
Unajua hapa fungu la 8, hebu rudia hapo fungu la 8. Huyo mwanamke tumeambiwa kuna kikombe anapea watu, ama amesema nini?
Fungu la 8. Fungu la 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Hiyo mvinyo kwa kikombe.
Naam.
Tutaenda tuangalie Ufunuo 14. Hebu tunaweza ruka tuende Ufunuo 17.
17.
Uende mstari wa 4. Utaona ameshika huyo huyo mwanamke ambaye Ufunuo. Hebu soma hiyo na usome wa 5 ili wasikie the same woman ndiye ana kikombe hapa.
Nasoma Ufunuo 17 mstari wa 4 na wa 5.
Inasema?
Inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usharati wake. Mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Unasikia huyo inaitwa jina la si?
Asiri.
Tulisema hapa hiki kipindi kinaitwa Kufunua Siri. Na ndio unasikia hapa kuna kikombe kinatajwa. Na hiyo kikombe ndio tunaambia kuna kikombe pia cha Mungu.
Kuna kikombe cha Mungu pale.
Hapa pia huyu mwanamke naye ana kikombe.
Akaona kikombe chake hapa.
Na huyo mwanamke anaitwa Babeli.
Naam.
Na ndio huyu malaika wa pili ametaja, amesema ameanguka, ameanguka nani?
Babeli.
Babeli, yule aliyewanywesha
Mataifa
mvinyo la usherati wake.
ya usherati wake.
Sasa Sasa unaona na hapo 17 tumesikia ndio hiyo usherati ananywesha wafalme wa dunia. Unajua ndio tutakuja kuchambua. Hiyo ni mambo tutakuja kuchambua. Kwa sababu hiyo majina inaambia ni asiri. Hiyo siri ndio tunakuja kufungua. Wapendwa, tuweze kuelewa kwa nini malaika alete ujumbe mkali kama huu. Alafu sasa ndio turudi hapo sasa kwa mstari wa 8 wa 9 sasa hapo 10 ndio inasema huyo atakaye pokea alama ya mnyama kwa kipaji zake na amwabudu mnyama na abudu sanamu yake, ama apokee hiyo alama kwa mkono wake, atakunywa katika kikombe za ghadhabu ya Mungu, the wine of kali hivi ni kwa sababu ya watu kwa sababu wameabudu. Tunakuja kuchambua. Hii ndio kufunua siri sasa. Nilisema ni kila siku tuko hapa tukifunua nini?
Siri.
Tukifunua siri. Haya, hebu angalia, tuende tuulize hapo. Tumesikia wamekunywa adhabu ya Mungu, si ndio? Hiyo adhabu tunaambiwa haijachanganywa na nini? Na maji.
Na maji.
Haijachanganywa na maji, ni dry, ni kavu. Ni nini?
Dry
Ni kavu, imekauka. Imekauka. Yaani ni kavu sana kiwango ya kwamba hakuna mtu anawezana na hiyo adhabu ya Mungu.
ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini ufutane na hasira ya Mungu hiyo? Halafu sasa ndio anatuambia hivi, Ndio anatuambia hivi, yeyote yule, Yeyote yule atakaye msujudu huyo mnyama ataweza kukunywa hiyo hasira ya Mungu.
Atakaye msujudu ile mnyama.
Na ndio hiyo hasira anajaribu kudescribe kidogo. Anasema atafanya nini? Tuendelee hapo. Atachomwa.
Atasoma, nasema mstari wa 10 nasema na yeye naye atakaye kunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Atateswa kwa moto wa uberi.
Kiberiti,
Hiyo ni Kiswahili nasema mstari huu. Moto huo unaitwa uberiti, ni sulfur.
sulfur.
Na unajua wewe ulifanya chemistry. Unakumbuka vile sulfur ukikatupa kwa maji bila kalikuanga kanawaka. Unakumbuka vile kalikuwa kanaendelea kanatoa moto mkali. Sasa imagine, nataka tufanye imagination. Nataka tufanye imagination Murimi. Umewahi kupika chai
Chai nimepika.
na kasufuria hivi.
Vizuri sana.
Sasa labda ufanye mistake uende kwa TikTok. Uende kwa TikTok unapika chai na umeona kitu inatoka pale umesahau, umeendelea tu kuangalia angalia, ustukie chai inapanda, unataka kufanya nini?
Inamwagika.
Sasa na utakimbia tu kuchukua hiyo mikono bila kitu.
Mikono bila kitu.
Hebu chukua hiyo kasufuria kabla ukaweke chini, utakuwa sekunde ngapi hiyo?
Sekunde haiwezi ikaisha kwa mikono. Unashika ukiweka chini.
Ni moto.
Moto.
Na unajua hiyo sasa si moto.
Hapana.
Si moto.
Hapana.
Hii ni moto ile inaitwa rent hot, ambayo itakuwa kwa kichwa, kwa macho, kwa miguu, yani unavuruta oxygen ya kwa ile pumzi unavuruta ni moto.
Kila mahali.
Iko kwa miguu, iko kwa ndani.
Ni zaidi ya petroli.
Na unajua sasa usiku na mchana.
Na mchana.
Simesema hapo.
Inasema usiku na mchana.
Imagine 1 hour ikiisha. Ukiwa umeshika hiyo sufuria, 1 hour imeisha. Unajua sasa moto iko kwa kichwa na ukufi.
Au kufi
Au kufi ni usiku na nini?
na mchana.
Imagine hiyo. Zina hasira kali. Na si moto ile ya kasufuria.
Hapana.
Hizi moto ya kasufuria
Na si ngazi. Tuelewane.
si ya gas, ni wa sulfur.
Hapana. Sulfur.
Hiyo inaitwa uberiti. That is very painful. Unaona Mungu anasema hivyo akiwa na hasira kali kwa sababu kuna kitu anachukia hapa, kuabudu mnyama.
Nyama.
Why? Wapendwa, lazima tujue hii siri kwa sababu hatutaki tupotee, kwa sababu hatutaki tuchomwe. Hata wewe utaitikia kuchomwa.
Hapana.
Utaitikia kuchomwa.
Hapana.
Sasa ndio anakuja mstari wa 12 anasema
Anasema 12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Unajua sasa hapa kuna kitu hapa. Hapa anazungumzia, hapa ndio tunahitaji subira sasa. Kwa sababu hawa watu ambao ni watakatifu lazima wao wameshinda wasichomwe hapa. Lazima hao watakatifu wawe wameshinda ili wasifanye nini?
Wasichomwe.
Wasichomwe. Wamefanya kitu fulani wasichomwe. Na ili wafaulu wanahitaji subira. Ili wafaulu wasikuja kupata hii moto, Wa hasira ya Mungu wanahitaji subira. Kwa sababu gani? Ukienda Ufunuo 13 tutakuja kuichambua zaidi. Ufunuo 13, dunia tulianzia 14. Tumeanzia Ufunuo 14 verse 1. Ukirudi hapo hebu turudi tu tuongeze watu, tutakuja kuingia kwa hiyo siri ya ndani. Ingia 13 verse 15.
15 nasema hivi
Ehe. Kwa sababu ni msururu unateremka hapo mpaka chini.
kwa haraka.
Inaanzia ikisema nini?
Naanzia ikisema chapter 13 verse 15 nasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama yule.
Ehe. Wafanye nini? Wauao. Endelea kusoma vizuri.
Inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ehe. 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 Wasio isujudu.
Wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Na hao ni akina nani? Si ni watakatifu?
Ni watakatifu wa Mungu ambao sasa wamekaidi.
Ni hao watakatifu wa Mungu. Wamekataa kuabudu huyo mnyama, wamekataa sanamu yake, wamekataa alama yake. So unajua kuna kuuawa sasa na mnyama. Kuna kuuawa na nini?
Na mnyama
Na ndio hapa sasa malaika anasema hapa ndio kuna subira ya watakatifu.
ya watakatifu
Wale wanaofanya nini?
wanaoshika amri za Mungu na walio na imani ya Yesu Kristo,
Hao ndio wamekataa
kumwabudu mnyama, na ndio wanauawa.
kumwabudu mnyama. Na ndio wanauawa.
Naam.
Ndio anasema sasa watakatifu mnahitaji subira. Tunahitaji subira. We need the patience of God. Kama wewe utafaulu lazima uwe na patience. Lakini unajua sasa kwa sababu tunasikia mnyama hapa anaua.
Anaua.
Nataka compare vitu viwili. Hapo mnyama anaua kama una sanamu yake, namba na sanamu yake.
Usipomsujudu unakufa.
Usipomsujudu. Na hapo 14 verse 9, 10, 11 hapo tunaona naye Mungu ananywesha watu kikombe za hasira yake wale wameabudu mnyama.
Naam.
So wewe sasa hapo uko katikati ya shinda mbili.
Ni utafute njia yako ya kupotelea sasa.
Sasa shinda ni mbili.
Shida ni mbili.
Shinda ni mbili. Kuna ya mnyama
Anayeua watakatifu.
anaoua watakatifu hawana, wamekataa alama ya mnyama.
Naam.
Na hapa malaika naye anajua unalazimishwa. Tunasikia verse 15, 13, 15 inasema unalazimishwa kupokea hii alama.
Alama.
Inakuja kwa funjo, inakuja ni lazima upokee.
Lazima uwekwe.
Ni lazima uwekwe. Na ukikataa unauawa.
Unauawa.
Haya, hapa Mungu naye anasema mtu yeyote atakayepokea hiyo alama ama kumsujudu hiyo mnyama, ndilo aliye sasa sasa Mungu hapa, shetani yako hapa analazimisha, tunauawa.
Atakaye yeye ile ama kumsujudu ile mnyama
Na alafu Mungu naye anasema udhubutu, dhubutu tu hivi, dhubutu tu hivi, upokee hiyo alama, utakunywa hasira ya Mungu.
kidogo tu.
Sasa ndio Mungu anasema hapa, kwa sababu anajua sasa tuko in a dilemma, a very serious dilemma.
Ya.
Hapa ndio pana subira ya watakatifu, hawa watakaoshinda mnyama.
Subira ya watakatifu.
Lakini kuna kitu kingine anatupatia, a very good advice, a very good, inaitwa advice, no, a word of hope.
Wonderful.
Yani neno inaitwa la faraja ama la tumaini, la tumaini ambao linasema verse 13, soma.
La tumaini. Verse 13,
Ehe. Verse 13 nasema nini?
13, 13. 13, 14.
Tuko kwa 14. 14 hatutoki hapo, verse 13.
13, 14. Naam.
14 13.
14 nasema, 13 nasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Ehe. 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 Ehe.
Nimemaliza 13.
Ehe.
14 nasema, kisha nikaona tazama wingu jeupe.
Hebu ngoja kidogo.
Naam.
Nataka tu concentrate hapo.
13.
Hapo 14 13. Angalia hapo. Heri wao wakufao katika Bwana kutoka sasa.
Katika Bwana tangu sasa.
Sasa tumesikia kuna vifo mbili.
Kuna cha mnyama wanaokataa kumsujudu,
Kuna cha mnyama wanaomkataa kumsujudu mnyama.
na kuna hii hasira ya ghadhabu ya Mungu
Kuna hii ya hasira ya Mungu. Ni gani unaona ikiwa poa?
ilikufa ya mnyama,
Heri kufa ya mnyama.
ilikufa ya mnyama.
Na kwa sababu hapa tuna promise.
Hapa
Tuna promise, tunaambiwa heri wakufao katika Bwana tangu sasa, kwa sababu hao wana uzima wa nini?
tumepewa tumaini sasa kwa milele,
Hebu fikiria sasa ile uchungu ya mnyama pale, unaambiwa hakuna kulala wala kupumzika usiku na mchana. Na mchana. Nataka kucompare this kifo. Mnyama akikuja atakuja na risasi. Akugonge ya kichwa, within 1 second umefaint na umekufa.
na ni hivyo.
Na unajua usuri tutakuja kusoma pia tuangalie kifo ni nini. Kifo, unajua mimi naamini kifo, when you sleep it is zero. Everything is zero. Time is zero. Hausikii kitu mpaka Yesu arudi.
Yeah, everything is zero.
Naam.
Na time is zero. Hata tukikaa miaka 1000 wewe utaona usiku ile utaamuka tu ukiwa pale ulikufia. Are you getting me?
Ni asifu tu umeamka asubuhi tu. Yeah.
Sumai kupata accident labda kwa gari, watu wale wamepata accident wananiambianga yeye alilala hivi alijikutanga hospitali.
Yeah. Hakuelewa chenye kiliendelea.
Akiendelea kiendelea. Sasa unajua ni bora hii kifo. Hii bora hii kifo ya mnyama tuta. Utagongwa risasi ama ukatwe shingo ukufe malale.
Hiyo story ishi hapo.
Hakuna uchungu. Hakuna uchungu. Kuliko hii ya Bwana, hii ya moto wa kiberiti Bwana.
Ile ya moto na kiberiti.
Hii ya moto wa kiberiti usiku na mchana.
Kali sana. Kali sana.
Are you getting the point?
I'm getting the point.
Ni bora, na ndio tunaambiwa sasa hapo inahitaji subira ya watakatifu.
Ya watakatifu.
Ni lazima tuvumilie ile ya mnyama. Unajua unaona panga hapo unaambiwa mkane Yesu. Sanamu ya mnyama, pokea sanamu ama singo iende.
Ama shingo iende.
Ama singo iende. Unahitaji subira Bwana kusema kata singo. Huwezi kwa nguvu zako wewe mwenyewe.
Acha shingo, lazima ukuwe na Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie.
Huwezi. You need the empowerment of the Holy Spirit.
Yeah.
Na ndio Mungu anatutabiria hapa, na malaika huyu anasema hapa ndio kunahitaji subira ya watakatifu.
Yeah. Ya watakatifu
Nani hao watakatifu? Wale wanashika amri na imani ya nani?
wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Sasa ndugu yangu, wewe uko wapi? Kwa kuabudu mnyama ama kuabudu hii sanamu? So tunapoendelea, nataka tutake break kidogo, lakini tunateka break ukisoma kitabu kinachoitwa Ufunuo 16 mstari wa kwanza.
Ufunuo 16 mstari wa kwanza inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Ehe. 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 Ehe.
Hiyo ni moja.
Ehe.
Niendelee mpaka ngapi?
Endelea, endelea tu pole pole tukisoma.
Mbili inasema, akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu mbaya mbovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake,
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Sikia. Ehe. Hebu sikia, nani hao wanapata sinda hapo?
waliokubali kumsujudu yule mnyama.
Wale walikubali kusujudu hiyo mnyama.
Naam.
Kumbuka pale tulisoma 14 verse 9. Malaika hapa alisema mtu yeyote amewahi yeyote akipokea alama ya mnyama, akipokea chapa ya mnyama, akimwabudu mnyama ama kuabudu sanamu yake, atapata maneno.
Chapa ya mnyama, sanamu yake.
Sasa hapa ndio anaona sasa Yohana anaona wakianza safari ya kuchomwa. Hii ni beginning.
Bado hii bado haijafika sasa ile judgment yenyewe.
Hii ni moto. Unasikia malaika wanavitaza, anaangusa, aliwaambia waanze. Malaika wa kwanza akamwaga ya kwanza. Na anamwagia kina nani?
Hao waliokubali kumwabudu mnyama.
Hao. Hao walikubali kumwabudu mnyama na kupokea chapa ya mnyama wa.
Ndio sasa wanamwagiwa.
Ndio sasa wanaanza kupata majivu. Ito, mto, mnajua majivu kwa Kimeru tunaita ni matoo. Yaani, naelewa skin problem ambayo ni chungu.
Yeah.
Alafu wanaendelea kuteseka. Na malaika wa pili akafanya nini?
Malaika wa pili anasema, na huyo wa pili akimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Aha. Aha. Nasikia sasa hapo ni maji imemalizwa. Hakuna, there is no life katika bahari.
Hakuna uhai tena. Yeah.
Umesikia ndugu yangu?
Yeah.
Haya, tuende next.
Namba 4 inasema, na huyo watatu akimimina kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji zikawa damu.
Sasa hakuna maji uko nayo.
Hakuna maji uko nayo sababu huwezi kunywa damu.
Na vile unajua huku una mgonjwa wa ngozi ambao uko na uchungu sana na huwezi kunywa maji.
Na uchungu zaidi.
Haya, huyo wa tatu, wa nne.
Wa nne bado tu ni watatu.
Ni watatu, ni watatu.
Inaendelea kusema mstari wa 5 anasema, nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuweko, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. 6 anasema, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wameistahili.
Umesikia hawa watu ni wale wanasaidia mnyama kuua watu.
Kuua watu.
Pale tulisoma 13 verse 15.
Verse 15.
Hao ndio wanamwagiwa hiyo kikombe. Walimwaga damu ya watakatifu.
Kwa bahari.
Sasa hapa Mungu anawapatia damu wakunywe. Na wako na ugonjwa ya ngozi. Na ndio wamepewa hiyo damu ya watakatifu wakunywe sasa. Imagine ukinywa kitu kikununga.
Wanaendelea kuua.
Yaani imagine ukikunywa hiyo kitu yaani nime imagine nimeingia mpaka naongea Kimeru bwana.
Na mpaka naongea yani imagine. Hata tunacheka hapo, imagine.
Imagination. Si hiyo kitu ya kucheka.
Hiyo unajua una ugonjwa wa majivu.
Unajikuna. Unasikia uchungu.
Na si kujikuna ile ya nini?
Na si kidogo.
Na inaitwa maute, yani boils.
Ni zaidi hapo, ni zaidi.
Very painful.
Ni zaidi.
Sasa hiyo ndio ndio unagongwa nayo.
Ndio
Alafu unaambiwa sasa maji utakunywa nini?
ni damu.
Damu ya mtu. Hebu endelea hiyo madakika mengine tusikie.
Hiyo ni ngumu nayo. Naendelea kusema, 7 inasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli.
Hebu ngoja rudia, soma vizuri.
Nasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli na za haki hukumu zako.
Hukumu zako. Oh, ya.
Yes.
Hivi amefanya haki.
Hiyo ni haki.
Imagine. Walitesa watakatifu. Hiyo Mungu amewafanyia ni haki. Hebu endelea.
Sasa madhabahu ndio anasema ni haki.
Ni haki from the altar.
Hiyo umefanya. Yeah, from the altar. 8 anaendelea kusema, na huyo wanne akakimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwauguza wanadamu kwa moto.
Inasema endelea. Hebu sasa sikia.
Jua
Njua likateremka.
likateremka.
Umekwenda Mombasa? Aha. Si unajua vile kuna kuanga na joto huko.
Hey.
Sasa hii si ile ya Mombasa, ni zaidi.
Hata usiwaambie Mombasa. Mombasa ni mbali sana. Waambie wateremke hapa Ngondi. Tharaka, Tharaka hapo.
Ngodi kuna kuanga na moto.
Ai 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 ai.
Ama utepandia hapa Marsabit Sub Desert.
Hapa ya Marsabit.
Sasa hapo unajaribu kunywa maji. Kumbuka maji ni damu.
Maji ni damu, hakuna kitu ya kunywa, hakuna kitu ya kupoesha.
Hakuna kitu ya kukunywa. Na hapo una ugonjwa wa ngozi. Na sasa jua limeteremka linachoma, unajaribu kuingia kwa nyumba ni shinda. Ukijaribu kwa chimo huko ni moto.
Na hii ugonjwa ambao si kusema ati ni kidonda.
Na unajua sasa hiyo ugonjwa ni ya kwa ngozi, alafu uongezewe jua.
Ni kali. Ah.
Na unakunywa hii, unanuka, unakaangwa, unajaribu kuoga maji ni moto. Sasa unaoga na maji gani na maji ni damu?
Na ukufi?
Na ukufi, ukufi, endelea.
Na ukufi? Hapana. Endelea kusema 9. Wanadamu wakauguswa mauguso makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu
Badala wale wamubembeleze wanamtukana.
aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Badala kwa sababu mambo ni ya wao ni wakupotea.
Cha kwanza walikubali uongo, walikubali kudanganywa na wakafunguliwa,
Walikubali uongo na wakafunguliwa, wakafungwa na huyo mnyama akimwabudu yule mnyama, na ni kwa lazima.
wakimwabudu, na ni kwa lazima, na Mungu alazimishi kuabudu.
Na Mungu yeye yake kwa, tutakuja kuchambua zaidi tuone kwa nini ya Mungu.
Mungu atulazimishi kumwabudu.
Uliposoma 14 verse 1, 14 verse 1 tulipoanza kabisa fungu lako la kwanza ulisoma 14 verse 1 ukasikia wale wa Mungu wana jina la Mungu na jina la mwana katika vipaji vya nyuso, lakini hawa wanjoka nao, hawa wanamwabudu mnyama, hawa wanapigwa.
Mwana kondoo zao.
Tunaambiwa katika Ufunuo 13 mstari wa 15 hapo ulisoma, ukienda 16, nao watawekwa alama ya nini? Ya mnyama ama ni hesabu ya jina la.
Ya mnyama. Hesabu ya jina lake.
Kwa hivyo sasa hapa kuna jina, hapa kuna jina la Mungu na jina la mwanakondoo, na hapa kuna jina ambayo inaandikwa watakatifu, ama kuna jina inaandikwa watu hawa wanaabudu mnyama. Wote lazima waandikwe jina, lazima uandikwe jina. Ni jina gani utaandikwa sasa? Ni jina gani unataka sasa?
Tutajua. Tutakuja kujua.
Hapa ndio tuko hapa kufunua siri, wapendwa. Ndiko hapa tuko hapa kufunua siri ili tuweze kuendelea vizuri. Ndugu Moses, sasa nataka tupatie wasikilizaji nafasi.
Yes.
Tumebakisha dakika ngapi?
Tumebakisha dakika 16.
Tunabaki na dakika 17.
16 ni dakika mzuri, wauliza uliza maswali.
Yes.
Si unaweza wapea namba, wapee namba live.
Ndio.
Kama kuna mtu ako live anaweza uliza swali, na kama unaweza ingia kwa Funua Siri mtandao TikTok, unaweza andika swali hapo, nitakuona alafu tuweze kujibu hiyo maswali. Kuna wale wako online, tulisema online, ukienda kwa MyTuner Radio, Tuliza FM, inaitwa MyTuner Radio. Hebu waambie online tunapatikana wapi, kwa sababu tuna watu Amerika.
MyTuner Radio pia unaweza ingia Radio Garden hata ama www.tuliza FM. Ukienda pale online ukiandika tu hivyo itakuja mara moja, na ikuja hivyo msikilizaji, bila shaka utakuwa umeingia kwa 92.4 Tuliza FM. Na kuwa maeneo lolote la ulimwengu huu unatupata loud and clear.
Na hii ya YouTube Tuliza Tuliza 92.4
Wewe ukisha andika tu 92.4 Tuliza FM inakupatia, yes, inakupatia, iko live kabisa.
kwa YouTube iko live.
Tumepatiana linki zetu kila mahali.
Sasa ndugu yangu unaweza piga simu. Hebu apatie simu wale wanaweza piga simu waulize maswali, na ukiuliza swali tutakujibu. Na pia ukitaka kuuliza swali kwa mtandao, nimesema unaweza ingia kwa Funua Siri.
Naam.
Na pia kama utaingia kwa Funua Siri na unataka kuuliza swali kwa mtandao, pia naweza kupatia namba ingine uandike kwa WhatsApp message ama uandike SMS. Hiyo namba ukiweza kuiandika utaweza kuniuliza swali, tutaweza kukujibu hiyo swali. Ukijibiwa hiyo swali si utafurahi sana.
Kabisa.
Andika hii namba kama unasikiza ndugu yangu, andika hiyo namba 0769 587 007, 0769 587 007. Ingia kwa hiyo namba, andika message. Andika message ili uweze kujibiwa. Andika message kwa hiyo namba ili uweze kujibiwa. Hebu sasa wafungulia kama kuna mtu ana swali.
Naam, asante sana mtumishi wa Mungu Ezra kwa sababu ya nafasi hiyo na mafundisho mazuri ambayo umetufundisha. Msikilizaji, kama una swali lolote, mtumishi wa Mungu amekwisha kupatia namba ya SMS na piki, lakini pia nataka nikupatie nambari yetu. Wale ambao wako na nambari yetu ya Tuliza FM 2.4 ni 0791.
Hiyo ni live.
Yes, hiyo ni live. 0791 467334 ama 0755 940622. Kama uko na swali lolote kuhusiana na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Ezra, kindly una nafasi ya kuzungumza na sisi, na bila shaka watumishi wa Mungu wako hapa kwa sababu ya kukujibu
Haya, ukipiga simu tu unasema funua siri. Funua siri. Alafu tunafunua siri bwana.
kabisa.
Tunafunua hii siri. Jumbe huu wa malaika lazima tuelewe. Lazima tuelewe. Haya, kuna ile wimbo unaweza kuwawekea ile stanza la pili, stanza la pili, watu wasikie hiyo fungu la pili, hiyo wanakwaya wanaitwa wana youth wa kiti wanaposema
Nafikiria bila kupoteza muda, kwa sababu ya muda, nataka tuanze kuitika mara moja.
Kama ya maswali yanakuja yakuje.
Safi, asante sana. Tuliza FM, halo.
Funua Siri,
Yes.
Funua siri bwana.
habari zenu?
Nzuri sana.
Mzuri sana.
Ninashukuru sana kwa mafundisho,
Huyo nasikia kama ni Mwangi anaongea huyo. Hiyo ni sauti ya Mwangi.
nimekuwa kwa mitambo.
Amen.
Sasa nimesikia vitisho vikubwa sana vile Mungu anatoa kwa maandiko yake. Sasa swali langu ni kwamba kwani Mungu anatutisha ili tuende tukamwabudu ama namna gani? Na niambia Mungu ni upendo.
Asante sana. Hiyo ni swali mzuri sana Mwangi. Kwani Mungu anatutisa ili tuende tukamwabudu? Sasa hiyo ni swali mzuri sana. Sisi tuchukue ingine ama
Wacha tujibu Mwangi kwanza. Ni Daktari Mwangi?
tujibu Mwangi kwanza. Daktari Mwangi huyo Southlands Keme, yule ukienda hapo utampata.
Daktari Mwangi huyo.
Yeah.
Nashukuru sana kwa live unatusikiza Mwangi. Kwani Mungu anatutisa ili tumwabudu? Mungu hatutitisi.
Mungu
Ni kwa vile ametupatia kutubembeleza mpaka tumefanya nini?
tumekaidi.
Tumekataa.
Yes.
Angalia malaika wa kwanza anasema nini?
Ndio.
Tulisoma malaika wa kwanza na tutaingia hapo ndani tuangalie amekubembeleza na malaika wa kwanza.
Malaika wa kwanza sana.
Ujumbe ambao ni mzuri wa kubembeleza, ili usifanye nini? Ili usipotee.
Usipotee.
Yeah.
Mungu amekubembeleza.
Yes.
Anakuambia msujudieni yeye yule aliye ama msomee kwanza, msomee verse 14 verse 6 inasema nini?
Aliyefanya mbingu na nchi. Inasema 14 verse 6 inasema, msikilizani sikiliza. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Yeah.
Akawaambia nini?
Inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa kuwa kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Yeah.
Unajua sasa tumepewa direction.
Yes.
Amekuja kutubembeleza.
Amekuja kutupembeleza
Mhm.
Naam.
ili mpate uhai. Kuna mtu atafanya hukumu.
Mhm.
He will judge.
Naam.
Ndiye alikuumba,
Mhm.
Yes.
ndiye mwenye wewe. He is the owner of the universe.
Yeah.
Yes.
Ndiye mwenye, everything belongs to him.
Yeah.
Huyo ndio tunaomba msuyundu.
Yes.
Yes.
Kwa kupembeleza. Umesikia vitisho kwa huyo malaika wa kwanza?
Hapana, hatishi, anapembeleza.
Hakuna vitisho. Anatupembeleza.
Yeah.
Mhm.
Na anakuja anatuonyesha the wrong way.
Yes.
Yeah.
Anatuambia kwa malaika wa nane, malaika wa pili,
Mhm. Mhm.
Malaika wa pili.
fungu la 8, 14 verse 8 inasema
Yes.
Inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Anakwambia sasa kuna mafundisho ya uongo hapa.
Naam.
Usiende kwa haya.
Yeah.
Yes.
Usiende kwa haya mafundisho ya uongo.
Mhm.
Anakuguide vizuri kwa moyo usipotee, na anakupembeleza.
Usipotee. Naam.
Yes.
Lakini sasa ndiye anakwambia, na sasa wewe umekataa sasa. Nikufe msalabani.
Yeah.
Mwana wa Mungu akufe msalabani kwa sababu yako.
Uh-huh. Yes.
Nimekuonyesha all the ways
Yeah.
Yes.
possible.
Uh-huh.
Na wewe umekataa. Yote uikate.
Ndio.
Sasa uendelee kupembelezwa tu umekaindi Mungu.
Mhm.
Hapana.
Si umeamua tu kuenda kwa mnyama.
Kabisa.
Umeenda tu kwa adui wa Mungu.
Mhm.
Si hata wewe unaamini unamchukia huyo Mungu. Sasa si kututisha, na anatuambia ukweli.
Yes. Mwangi amesikia.
Na anatuita kwa upole.
Kwa upole alitupembeleza kwanza. Sasa hata wewe hiyo kijana yako, ile kijana yako.
Mhm.
Unajua unambembeleza kijana yangu, tafadhali fanya hii mzuri.
Yes.
Tafadhali fanya hii mzuri. Akataa, anambia nitachukua kiboko. Kijana nitakugonga hii kiboko hii.
Sasa hapo inakuwa hasira inapanda.
Hapa hii kiboko utakula hii kiboko.
Uh-huh.
Kwani sasa unatisha mtoto ile kutii?
Hapana.
Na unamtisha ile apotee.
Uh-huh.
Si unamtisha ile akae mtu mzuri.
Sure.
Akae mzuri.
Mungu anatuambia hapa, obey me uishi milele.
Yeah.
Kabisa.
Na ndiye analeta hapo Bwana Mwangi. Kwa hiyo huyo malaika akitisha na hapo ndiye ana fungu ila fungu la 12 na 13. Msomee ya mwisho tuende kwa huyo msikilizaji mwingine. 12 hiyo 14 verse 14 verse 12 and 13.
And that anasema
Usikie hiyo ni maneno na ni huyo malaika anatisana ndiye anaongea maneno matamu hapa verse 12 and 13.
ni hiyo hiyo tu. Inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu hawa washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. 13 nasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapata kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Naam.
Sasa hiyo ni mambo ya kutisha hiyo.
Hiyo si ya kutisha.
Hiyo si unasikia ni maneno mazuri sana bwana.
Hiyo si ya kutisha hiyo.
Ni kweli.
Hiyo si ya kutisha.
Thank you very many. Thank you very many. God bless you. Nafikiri Mwangi amesikia, tupate swali lingine.
Amesikia. Asante sana msikilizaji.